Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. For the returning subscribers, feel much welcome. For the new family who are joining us, or even maybe this is your first time you are coming across my videos, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video you will be able to be notified. Sababu tutaenda hivyo tuki upgrade. Sometimes hautaniona kwa analysis, nitakuwa underground sasa nikifanya video zangu. So if kindly you subscribe, I think utaweza kuwa unajua kila kitu. And so guys, for me I'm saying congratulations Senior Dave, sababu Senior Dave, the knowledge that you have, ile werefu iko na Senior Dave, I think it personal. Ile werefu iko na Senior Dave, I think it knowledge from the above, it like a wisdom yenye ilikuwa inatumiwa na King Solomon. So tunaona pia Senior Dave ako na kale ka knowledge. And so guys, tumeona Senior Dave wakati wameweza kufika pale kwa Pastor Fake. Wakati wamefika pale na yule mwanamke akakaa ni kama hataki kuwakaribisha. Senior Dave all of a sudden kitu imemkujia kwa akili ikamwambia labda hapa nikijifanya niko mgonjwa, labda tunaweza ambiwa tuingie ndani ndio tuweze kuombewa na kupakwa tule tumafuta. Lakini wapi, mwanamke amekaa ngumu, ni kama kuna kitu iko kwa nyumba ambayo anaficha. Na wakati wowote utaona, hata kama ni strangers, wakati wowote utaona umeenda kwa mtu, yule mtu mumemweleza in a friendly way, mumemwambia hata mko na mshirika, lakini bado yeye amekaa ngumu, hataki muingie, hataki hata muingie pale mjuane zaidi, na ni bibi ya pasta. Huyo mtu kuna kitu anaficha. So huyu mwanamke anakaa ni kama ako innocent somehow, but naona kuna kitu ameficha. Sababu kama hakungekuwa na kitu anaficha, I think angekubali. Hata kama haingekuwa that easy, wakati tu alisikia huyu ni mshirika, angesema basi karibuni muingie, mngoje pasta, na hata sisi tusome the word of God na tuombe tukimngoja, ama aji watu wangu. So I expect to the wife of a pastor and a straight pastor to be welcoming somehow. Akuwe ni mtu mwenye ana welcome akisikia kuna washirika wapya, kuna watu wamekuja na mashida zao na wamesikia tu bwanangu tu is the only person mwenye anaweza waombea wakasikia vizuri. But huyu mwanamke tunaona hata venye anasema anajua that huyu pastor halalangi na watu. Anaweza kuwa ajui, but kuna kitu fiche, kuna kitu wanaficha, kuna biashara anajua bwanake anafanyanga. Anaweza kuwa ni yule wa kupakana tumafuta na huko, then all of a sudden ukute amelala na wewe, ama kuna kitu atagain, kama yule pasta mwenye tuliona akipaka mwanamke fulani mafuta huko, although hatukujua alikuwa na gain in which way, ama tu ni kulala na mtu na kumtumia na hivyo tu. Tena nikiangalia na niki flash back the messages, huyu dame alikuwa amesema mbona ni date full niache Mercedes Benz. Mbona niache a full who was referred to be officer na Mercedes Benz ilikuwa ya pastor. Na nikiangalia kwenye wanaishi na nyumba yao na venye wanakaa, nimeuliza hiyo Mercedes Benz ilitoka wapi? So hapa kunaonekana kuna kitu fiche sana ambayo ukweli utakuja kujulikana, sababu once umeangukia kwa mikono ya Senior Dave, a wise man, a man of God, mambo inakujanga kujulikana. Na tuna hope that so far sa 77,000 zimerudi, tuna hope hata hiyo gun itaweza kupatikana, hata kama alisema that alipeana kwa Al-Shabaab. Tunajua itakuja kupatikana, itafuatiliwa, na kama haitafuatiliwa maybe ni time ya Mungu nayo imefika ya kuanika huyu pastor. Mi hata nimeshtuka kuona ni it like ni Wakorino eh? Sababu nikiangalia the calendar pale inaonekana maybe the calendar ni watu wa kanisa wamepigwa picha pale, ama ni mimi naweza kuwa nikifikiria vibaya, but it seems that kuna kitu imefichwa sana. And so Senior Dave, malizana na hiyo kesi uweze kwenda kufuatilia yule mchawi na yeye umumalize, At least tuone umeshika njia ya kwenda Zanzibar, sababu Mungu ameshakupa mwongozo. Mungu ameshakutumia akakwambia that ni lazima kwanza umalizane na hao wachawi, ni lazima umalizane na kale kamzee, ni lazima pia uweze kumalizana na hii grupu ya kina Chambe so that njia itaweza kupatikana. Watu wengi nasikia wakiuliza Senior Dave ile Bible verse ambayo alisoma jana alitoa wapi? Guys, that was not a Bible verse, ilikuwa ufunuo or even a voice from God yenye ilimuongelesha na akakuwa anakumbuka chenye aliongeleshwa, akaona acha akiandike so that atawaletea the information. So haikuwa ati ni Bible verse. It was a voice from God if I'm not wrong, or even in a dream. Kuna watu wengi hawaotangi, but yule mtu mwenye huwa anaota unakumbuka, unajua vyenye unaongeanga na Mungu wako ama vyenye anakupeanga direction. So na ni lazima ukuwe mtu mwenye anaomba sana so that utaweza kukua unaongeleshwa na Mungu. So Senior Dave, we are wishing you that utaweza kumaliza hiyo kesi haraka, tusikie umeenda Zanzibar, sababu hiyo tu ndio inatukula akili, hakuna kitu ingine. Ama watu wangu, kuna kitu ingine iko kwa akili yenu isipokuwa mambo na Zanzibar? Sahii nimekuja kuona hata mafans ukiwaletea story ingine yenye haihusiki na Zanzibar wanashuka, wanaona hapo ni kama hakuna kitu unasema, Ni kama utuambii kitu kama hujatuambia kuhusu Zanzibar, but sababu Mungu ameingililia na ameambia Senior Dave aache kuogopa, ashike njia, aanze kazi ya kwenda Zanzibar. Tuna hope that everything will be well, kila kitu itakuwa sawa watu wangu, and Senior Dave is going to win this battle, sababu Mungu na yeye amemshikilia hivi. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and have a blessed Sunday. Hii video nimeifanya leo on Sunday, so have a blessed Sunday watu wangu. Bye.